In this world.
Ujumbe ambao ningependa kufundisha siku ya leo unasema succeeding where others have failed. Na wacha nikuambie, mimi hata ukinipatia sababu 101 za your failure, I don't believe in failure. It is not part of my vocabulary. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu nimejua you can succeed where others have failed. Unaweza kusema huyu apostle ako na kiburi. Sio kiburi, hapana. Ni kwa sababu kuna siri nimeona katika neno la Mungu, na hiyo siri imenisaidia ya kwamba ninaweza kufaulu mahali wengine wameshindwa. Na nitakuonyesha ni kwa nini. Praise the name of the living God. Ninaweza kufaulu kwa nini, na mwingine alipitia hapo hapo akashindwa, na mimi nipitie pale pale na nishinde. Hallelujah. And that is why haufai kuwa frustrated by the failures of other people. That is why you should not give up because of the failures of other people. Bwana pewe sifa. Hall zangu za kwanza ambazo nilifungua kanisa pale Nakuru, hall yangu ya kwanza na ya pili zote zilikuwa na makanisa yaliyokuwa mbele yangu yakafungwa. Ya kwanza niliyoingia mara ya kwanza ilifungwa, nilipatiwa hata platform na viti na podium. Ya pili mahali nilihamia nilipatiwa form ya mtu mwingine alikuwa pale na akafunga kanisa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Am I special? Sitaki kujipigia darama, lakini juzi kuna mchungaji mmoja alikuja kwangu akaniambia Mungu amenituma. Akaniambia uniombee niweze kuangalia Mungu vile huwa unamwangalia, niweze kutegemea Mungu vile huwa unamtegemea. Nataka nikufundishe jinsi ya kufaulu mahali wengine wameweza kushindwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tofauti yetu sisi wote katika maisha ni mahali ambapo huwa tunaangalia msaada wetu utatoka. That is all that makes the big difference. Wewe unaangalianga msaada wako utatoka wapi. Kuna watu msaada wao ni mshahara, na kila wakati lazima wapange mambo yao yote kulingana na mshahara. Mafikara yake ameyaweka kulingana na mshahara anaopata. Kuna wengine wao msaada wao ni wazazi. Kuna wengine msaada wao ni anko ambaye anawalipia shule. Kuna wengine msaada wao ni washirika 36 walio nao, na mmoja akiondoka anajua msaada umepungua, inabidi amkimbize na miguu yote miwili. Sisi wote kuna mahali ambapo huwa tunaangalia msaada wetu unatoka wapi. There is a way you have set your heart. And the Bible says, as a man thinketh, so he is. You can never be able to rise above your thought life. Vile umeweka mawazo yangu ya kwamba msaada wangu ni mshahara, msaada wangu ni masomo, msaada wangu ni wazazi, msaada wangu ni washirika nilio nao kanisani. Vile umeweka mawazo yako, hauwezi inuka juu ya mahali pale. Kama uko na biashara, hauwezi enda kiwango cha juu kuliko hiyo biashara kama mawazo yako yote umeyaweka katika ile biashara. Lakini amebarikiwa yule ambaye mawazo yake yote ameyaweka kwa Bwana na ameyaweka katika ukuu wa Mungu ambaye ni mtawala wa dunia yote. Amebarikiwa awezaye kuweka mawazo yake ndani ya Bwana na kumtegemea na moyo wake wote. Wacha tuingie katika neno la Bwana. Nitafundisha na watu kadhaa, wanne watano katika Biblia. Biblia inasema Matthew chapter 14:26 to 30. We are going to read from verse 26. Matthew 14:26 to 30. Ninasoma na Kiswahili. Kuanzia mstari wa 26, Biblia inasema wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akasema akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji Ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Praise the name of the living God. Huyu ni Yesu. Kwa mara ya kwanza tunamuona anatembea juu ya maji na ametokea wanafunzi wake, na hawakuwa wanajua kama ni yeye ama ni ghost. Na kwa hivyo mara ya kwanza walistuka, lakini Yesu akawaambia, msistuke, ni mimi. Naye Petro akamwambia, kama ni wewe Yesu, niambie nije. Tell me to come. Kwa sababu Petro alikuwa na imani ya kwamba kama Yesu anatembea juu ya maji, hata yeye anaweza kutembea juu ya maji. Na Petro alikiwa ameangalia Yesu, akaanza kuchukua hatua moja kwa nyingine akiwa anaelekea kwa Yesu. Bwana apewe sifa. Lakini alipokuwa anaelekea kwa Yesu, kuna mahali alifika. Verse 27, verse 28, verse 29 inasema, and he said, come. And when Peter was come down out of the ship, he walked on the water to go to Jesus. Alifanya nini? Alitembea kwa maji akienda kwa nani? Kwa hivyo ni kumaanisha alikuwa anamwangalia nani? But verse 30 inasema, but when he saw the wind boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried, saying, Lord, save me. Kwa hivyo ilifika mahali Petero akiwa anatembea anaenda kwa Yesu, akatoa macho kwa Yesu, akaweka macho kwa upepo. Na Biblia inasema ya kwamba when he saw the wind boisterous, wakati aliona upepo umevuma, akaanza kuingia ndani ya maji, akalia, akamuita Yesu, akamwambia Yesu niokoe. Kwa hivyo tofauti ya Petero kutembea katika maji ni kwa sababu amemwangalia Yesu, lakini alipotoa macho yake kwa Yesu, basi alianza kuzama katika maji. Nataka kusema ya kwamba unaweza kufaulu mahali wengine wameshindwa kama unaweza kuweka macho yako kwa Mungu na usiyaondoe pale. Praise the name of the living God. Haijalishi kama upepo utavuma, haijalishi ripoti ya daktari, lakini the Bible says fix your eyes unto Jesus. Praise the name of the living God. Kama Petero angeendelea kumwangalia Yesu, aignore upepo, angevuka. Angefika mahali Yesu alikuwa. Lakini sasa alitoa wakati aliona upepo umevuma. We are all distracted by what is happening around us. We are all distracted by the many needs that we have in life. We are all distracted by the many challenges we are going through. But if only we can be able to fix our eyes unto Jesus, tunaweza kuvuka ng'ambo ile nyingine. Praise the name of the living God. Ninaondoa macho yako kwa kansa. Ninaondoa macho yako kwa ugonjwa wa figo. Ninaondoa macho yako kwa madeni. Ninaweka macho yako, na ni macho ya moyo ninayaweka kwa Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Oh, apostle, hii sasa nikiweka macho kwa Yesu inanisaidia namna gani? Inakusaidia hivi. The Bible says in Isaiah 33 verse 17. Isaiah 33 verse 17 nasema, Isaiah, let me open both of them. 33:17. Are you there? Can we read together? Mimi nasoma na Kiswahili. Inasema ya kwamba macho yako yatamuona mfalme katika uzuri wake, yataona nchi iliyoenea sana. The Bible says, thine eyes shall see the king in his beauty. They shall behold the land that is very far off. Yaani kumaanisha ya kwamba macho yako yakianza kumuona mfalme, yakianza kumuona Mungu katika utukufu wake, Biblia inasema ya kwamba utaona nchi ambayo imeenea. Do you know what this means? The Bible is trying to tell us that the more you fix your eyes and you see God, the more your vision becomes bigger.
Praise the name of the living God. Vile unavyoendelea kumuona Mungu mfalme katika utukufu wake. Hata tuchukue mfalme wa hapa duniani. Praise the name of the living God. Saa hizi ukiambiwa umepata appointment kwenda kuona President Uhuru Kenyatta, na kesho utaenda State House na haujui ni nini amekuitia, lakini unasikia kuna mazuri pale, utaanza kufikiria nini? Wakati unajiandaa utaanza kufikiria nini? Naweza enda pale nipatiwe ka briefcase ya pesa, naweza enda pale si kwani utakuwa unaona mambo madogo kweli? Si utakuwa unaona mambo makubwa? Praise the name of the living God. Hallelujah. Si utakuwa naweza kupatiwa kazi ya ambassador, naweza kuulizwa ninatakanga nyumba ya bedroom ngapi nijengewe bure. Yaani si ukiitwa na mfalme utaanza kufikiria mambo makubwa. Naye Biblia inasema ya kwamba utamuona mfalme katika uzuri wake na macho yako yataona nchi ambayo imeenea. The more you fix your eyes unto God and to Jesus, the more your vision becomes bigger. Kuna wakati mmoja nilikuwa US nikakutana na mwanasayansi mmoja, wale ambao huwa wanaenda kwa mwezi. Tukamuuliza ni kitu gani kilichokushangaza sana. Akatuambia kitu kile kilimshangaza sana ni wakati waliondoka wakienda, wakatoka sasa kwa the planet Earth, wakiwa mbali wanaiangalia, wanaona ikiwa kampira kadogo, the earth. Wanaona ikiwa inatoshana hivi. Sasa wakati huo unasikia kwamba Mungu huwa anayapima maji ya maziwa yote na mkono wake. Anaweka tu hivi, anasema na andũ no maranyua maĩ. Alafu anaimwaga. Bwana pewe sifa. You know, some of us hatujawahi kujua yule Mungu ambaye tuna deal naye. Anasemaga juu mbinguni ni mahali pake pa kukaa, duniani ni mahali pa kuweka mguu. Yaani hawezi kutoshea hapa, anakanyagisha tu miguu. This is his footstool. Ndiposa Biblia inasema in him we live, in him we dwell, in him we have our being. Kwa hivyo mahali umekaa saa hizi umekaa katika kucha ya Mungu tu. Sehemu moja tu ya mguu unakaa tu uko ndani, unapeleka gari na uko ndani yake tu. Hata ukiona speed ya 180 uko tu ndani. Bwana pewe sifa. Haleluya. Jina ndiposa wakati Ayubu aliteta na akaongea mambo mengi, baadaye Mungu alimwambia Ayubu, nataka kuongea na wewe. Akaanza kumwambia, wakati nilikuwa napima vipimo vya dunia. Unajua vile huwa unapima nyumba, ndio Mungu alipima vipimo vya dunia. Alafu akaiweka juu in the axis, ndio iwe inazunguka. Sijui kama unajua hii dunia tuko saa hizi inazunguka kwa kasi sana, bado inazunguka hata saa hizi. Jina Bwana ipewe sifa. Na ni Mungu sijui alikuwa anauliza Ayubu, wakati nilikuwa na iset na iwekelea hapa kwa bega na isukuma hivi ndio ingie ianze kuzunguka, ulikuwa wapi? Bwana apewe sifa. Mungu tunaye muabudu ni Mungu. You know, sometimes some people even fear the devil. Wakati nilikuwa hapa mwisho nilikuwa nafundisha juu ya warfare. Na inajua kuna watu kiingia juu ya warfare, kupigana na shetani na majini na mizimu na nini, wengine hata wanaogopa. Lakini kuna kitu moja kilifanya niwache uoga. Ungetaka nikwambie ni nini? Niulize ni nini? Kile kilifanya niache uoga ni wakati nilijua shetani, he is part of God's creation. He is not a creator. Na akiwa part of God's creation, ile nguvu shetani anatumia ni ile Mungu alimpatia. Unajua Mungu sio watu wale mkikosana na wao wanakwambia leta ile vitu nilikupatia. Unajua kuna watu mkikosana na wao ile slippers ya 1998 anakuitisha na anajua ilikwisha. Hata ile slippers nilikupatia wakati ulikuja kutembea kwetu, leta. Kuna watu mkikosana anakuitisha kila kitu. Mungu mkikosana na yeye hakuitishangi. So wakati walikosana na shetani, ile nguvu alikuwa amempatia hakumuitisha. Bwana pewe sifa. Ako naye. Lakini kuna kitu alifanya. Alituita. Praise the name of the living God. Unajua ukiona mwizi amekuja kwako, maybe you are a father, na pengine umeona alikuwa anataka kuiba lakini mumempata ametoroka.
Unaambia your son, fuata huyo mwizi. Hauwezi kuambia your son afuate mwizi kama unajua mwizi ako na bunduki na your son ako na kisu. Lakini ukijua your mwizi ametoroka na alikuwa na kisu na your son ako na AK47, si utamwambia fuata hiyo mwizi umalizie yeye? Naye ukiona Mungu anatuambia endeni mukanyange inge na nyoka na hazitawadhuru. Bwana asifiwe sana. Mungu anajua kile alipatia shetani ni kisu, na sisi ametupatia AK47. Praise the name of the living God. Sasa anatuambia ninajua kile nilikuwa nimempatia, lakini kile sasa nimewapatia kama kanisa, praise the name of the living God, fuateni mukanyange inge na nyoka na hazitawadhuru. Praise the name of the living God. Kama nguvu hupimwa na mitungi, shetani yako na kikombe moja, tumepatiwa lita 20. Praise the name of the living God. Kile tuko nacho hakiwezi kutoshana na kile shetani yako nacho. Tuko na nguvu zaidi, tuko na mamlaka zaidi, tuyatumie vizuri, tuharibu kazi zote za shetani hapa Maua bila kuogopa. Chukua mamlaka yako kama mwaminio na usiogope katika jina la Yesu Kristo. My God, my God. Oh, you know, people who have small minds huwa wanafikiria Mungu wanashindana na shetani. Oh, I forgive you. Ninakusamehe. Mungu hawashindani na shetani. God is too big to compete with the devil. Ni kuhurumia tu anahurumia shetani. Praise the name of the living God. Amen. Na anamwambia hata hiyo unajaribu kufanya ni kazi yangu. Kwa sababu watu wengine kama hakungekuwa na shetani hamungekuja kanisani. Kwa hivyo bado shetani anasaidia Mungu kufanya kazi. Bwana apewe sifa. You know, God is so wise. Praise the name of the living God. And in his wisdom, he knows that he is able to cause all things to work for good. Praise the name of the living God. Sasa Biblia inasema ya kwamba your eyes shall see the king and you shall see a land that spreads afar off. Wale tuko nao hapa tunatoka kanisani, kuna wakati mimi huambia kanisa yetu ni kubwa, iko na watu zaidi ya 3,000, lakini mimi huwa nawaambia mimi naweza acha hii kanisa niende nikatafute Mungu. Because I cannot compare what I see in our church with what God can do. Praise the name of the living God. Amen. Kwa sababu in fact Mungu anasema ask and I will give you the nations for a possession. Mungu anauliza niulize nitakupatia mataifa. Wacha town. Wacha one nation. Mungu anasema I will give you the nations. Praise the name of the living God. What is a village? What is one city? Nilikuwa nauliza Maua iko na population ya watu wangapi? Pengine MCA wetu anajua, but I know it is over 100,000 people. Praise the name of the living God. Si ni zaidi ya watu 1,000 Maua. Kitu kama hiyo. Na hapa hatuna kanisa ya watu 20,000. 20,000 hatuna. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Lazima kuwe na watu watakaoinua imani yao katika kizazi hiki, ndio Mungu aweze kujidhihirisha. Watu wote Yesu aliyofanyia miujiza, hata Bartimayo na alikuwa kipofu, wakati alifika kwa Yesu, Yesu alimuuliza unataka nikufanyie nini? Na anajua ni kipofu. Akasema anataka kupona. Akamwambia imani yako imekuponya. Yesu hakufanyia mtu zaidi ya imani yake. Alikuwa anaambia watu imani yako. Ukiamini Yesu lazima akuje kwako afanye muujiza, anakuja. Ukiamini Yesu anaweza kutuma neno na mtumishi wako apone, anatuma neno. Yesu alifanyia watu sawasawa na imani yako. Praise the name of the living God. Oh, nainua watu wa imani kubwa katika jina la Yesu Kristo. Watu watakaomwaminia Mungu mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Lakini unajua challenge tulio nao ni ya kwamba we have a problem of what we call grasshopper mentality.
Praise the name of the living God. Watu wengi hufikiria vile naweza kuweka kakibanda hapa na niweke papai 20 na avocado 30 na zile zinaharibika naendelea kukula. Bwana apewe sifa. Hallelujah. You know, that was one of the challenges of the children of Israel. When God wanted to take them to the promised land, walisema hiyo nchi inakula hata wenyeji. Tulijiona kama nzige na hata wao wenyewe walituona kama nzige. Nani alikuambia? Hiyo ilikuwa ni uongo wao. Biblia inasema kahaba Rahab alikuwa amesema watu wamesikia habari ya Mungu wenu na kila mmoja hapa anatetemeka. Alafu mnaanza kusema mnaonekana kama nzige. Na watu Jericho nzima ilikuwa tayari wamejawa na maji, wamesikia juu ya ripoti ya Mungu wa Israeli na vile amefanyia Farao na majeshi yake yote. Kila mtu alikuwa anaogopa. Lakini wale Mungu anataka kuwasaidia, they have a grasshopper mentality. Wanajiona kama nzige. Mungu anataka kuwainua, kuwatumia. Taifa linatetemeka, mji unatetemeka kwa sababu ya Mungu wao, lakini wao wenyewe wanajiona kama nzige. The problem is how we see ourselves, even as believers. Some of us, we run away from witchcraft. Badala ya ulizia waganga wako wapi, tuonane na wao face to face. Praise the name of the living God. Ukisikia huyo ni mwabudu shetani, unabadilisha njia. Guy, kenje jira. Ati kwa sababu anaabudu shetani. Kwani shetani? The Bible says he who is in you is greater than he who is in the world. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unafaa kumfuata na kumwangalia na macho, anachomeka. Mpaka anakuambia wacha kuniangalia na macho, ninachomeka na huyo Yesu aliye ndani yako. Unaponiangalia siwezi kustahimili nguvu ambazo uko nazo. Praise the name of the living God. Hakuna adui mkubwa kama uoga. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. The Bible says you shall see the King in his glory, and you shall see a land that spreads afar off. Bwana apewe sifa. I thank God, mimi wakati niliokoka, I was not a church goer. Mimi niliokoka nikiwa peke yangu, na niliokoka kwa sababu niliangalia ukuu wa Mungu, nikaona dunia, nilikuwa naangalia dunia creation, nikasema kama ni Mungu aliumba hii yote, si hata huyu Mungu hata mimi naweza kumtumikia. Mimi niliokoka kwa sababu nitamani ukuu wa Mungu, sio dini. I was not a church goer. I was not interested in the church. My first time to fast for 21 days, I fasted kwa sababu niliambia Mungu, I want this word to be real in my life. Kwa sababu mtu hawezi kukuambia ukienda Meru utafika Kangeta baada ya 30 minutes, si ndio? Alafu unaenda 3 hours haufiki Kangeta na bado unasema tunaenda Meru. Utapataje Meru kama matauni yaliyo barabarani hauoni hata moja? Si umepotea njia? Unawezaje ati kusema tunaenda mbinguni kwa imani na ile mambo Mungu amesema utaona njiani kabla haujafika mbinguni, hauoni kibao hata moja? Hauoni, hakuna kitu unaona. Yesu anarudi tu, tunaenda mbinguni kwa imani na hakuna kitu unaona. Alisema watakaoamini watawekelea wagonjwa mikono, watapata afya, wataongea kwa lugha mpya. Praise the name of the living God. Watakemea mapepo na mapepo yatatoka. Kuna mambo Yesu amekuambia utayaona hapa kabla haujafika juu mbinguni. Na ni ishara nzuri zinakuambia, nikiona hii inaniambia niko kwa njia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lazima tutamani kuona ukuu wa Mungu. Isaia Psalm 78 inasema ya kwamba wana wa Israeli walimkasirisha Mungu. Unajua walimkasirisha Mungu kwa sababu gani? Walikaa chini wakaanza kuulizana, na Mungu alitupatia maji kutoka kwa mwamba, na je, anaweza kuleta nyama hapa jangwani? Na huku gutire bushiri, hakuna bucheri. Anaweza kupatia hawa watu wote nyama? Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alipowasikiliza alikasirika. Jina la Bwana lipewe sifa. Na alipokasirika alileta upepo. Akaleta zile zinaitwa quails, zile mmeanza kufuga juzi juzi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Zililetwa na upepo, hawakukula siku moja, hawakukula wiki moja ama wiki mbili. Zilinyesha kama zililetwa zikawa kama zaidi ya mita 1 juu. Wakaokota, wakazikula, wakazikula mpaka zikatoka na mapua. Kwa sababu Mungu hakuwapatia kwa uzuri, aliwapatia kwa hasira. Yaani, kumwomba Mungu, the Bible says they spoke against God. Speaking against somebody ni kama uulize sasa, na apostle kweli anaweza kupatia shilingi 100? Do I look like 100? Huh? Si mtu akisema fulani anaweza kupatia shilingi 10 kweli? Si hiyo ni character assassination? Huh? Wakati unauliza mtu ambaye ako na pesa kama anaweza kupatia 10, si ni character assassination? Sasa nao walifanyia Mungu character assassination. Walianza kuuliza, na Mungu anaweza patia watu hao wote nyama? Mungu akauliza, nani mnauliza juu yake? Ni nani mnaulizia hivyo? Ati kama anaweza kuwapatia nyama, mtazikula zitoke na mapua. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wengine hata tukiomba mambo yetu madogo madogo, Mungu anatuangalia tu anatuhurumia. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Naomba imani yako iinuke kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Naomba Mungu akuguze mara ya pili katika jina la Yesu Kristo. Hata mimi sijafika, lakini kuna kitu huwa kinanisaidia. Huwa ninajaribu kuangalia Mungu. Unajua, there are two ways of looking at your problem. Amen. Wana wa Israeli walipofika pale katika bahari ya Shamu, waliangalia jeshi la Farao, wakaanza kulia. Wakamwambia Musa, yaani hakukuwa na kaburi Misri, kwa nini ulitutoa kule? Jina la Bwana ipewe sifa. One of the things that we don't do, we always look at our enemy, but we never compare our enemy with our God. Ningetaka siku moja uweke shida yako ya shilingi 2000 hapa, alafu uweke Mungu hapa. Bwana apewe sifa. Uniambie kama Mungu huyu ako na uwezo wa kutoshana na hiyo shida. Kwa sababu kama tungemwangalia Mungu na tuweke hitaji letu hapa, hitaji letu ni ndogo sana, ya kwamba hata tunapoomba Mungu akuje mwenyewe asitumane, tunafaa kumwambia tafadhali Mungu tumana. Unajua kuna hiyo mambo watu wameanza kusema Baba kuja na usitumane, ukuje mwenyewe. Kuna vitu vya kuambia Mungu usikuje mwenyewe, kwa sababu vitu zile unaitia Mungu mwenyewe, hata akikuja hapo mwenyewe hata we utaanguka chini. Unafaa vitu zingine unaambia Mungu, kama kuna mtoto wa malaika, hata asitume malaika mwenyewe, atume mtoto wa malaika. Kama kuna watoto wa malaika. Praise the name of the living God. Because some problems are too small for God. It's only that we need to see him as he is. Praise the name of the living God. Wacha nikuonyeshe mtu mmoja ambaye aliweza kufaulu mahali wengine waliweza kushindwa kwa njia kubwa. And you are going to be encouraged tonight. 1 Samuel 17 from verse 42. Samueli wa kwanza 42. This message can take you places that you have never thought of in your life. 1 Samuel 17, are you there? From verse 42. Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa 42. Wale mko nje mnasikia? Watu wa nje sema hallelujah. Tuko pamoja. Sawa sawa. Haya, sikiliza 42 inasema hivi, 1 Samuel 17:42. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamuona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umeniijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, huku kwangu. Wow.
Nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Tunajua stori ya Daudi ya kwamba ametumwa na baba yake, pelekea ndugu zako chakula. Ukiangalia vile wanavyoendelea na vita, Daudi ameenda pale, amebeba vyakula vyake akipelekea ndugu zake. Kabla hata hajawapatia chakula, akiona andũ matitimũkĩte, akaona watu wamepiga mbio, akashindwa, kwani kuna nini? Ni kama vile unaweza kuta mgomo town, unakuta watu wanakimbia, unashindwa ukimbie na wao ama uangalie kwanza ni nani anawakimbiza. Daudi akadecide, sitakimbia na wao kwanza, wacha nione ni nani anawakimbiza. Akaangalia akaona kimfilisti kinaitwa Goliath. Ndugu zake walipomuona wakamwambia, wewe mjeuri, umekuja kuangalia tu hapa vile tunakimbizwa. Uliwacha hizo kondoo za baba yangu na baba yetu na nani? Daudi akawauliza, is there no cause? Wewe hauoni sababu? Yaani mumezoea kukimbizwa na huyu Mfilisti ambaye hajatairiwa. Ndugu zake wakauliza, kaiga kama mundu nako keno kali uliku haka kama mtu naye kwani kako na ushujaa gani? Bwana pewe sifa. Hallelujah. This is a secret of succeeding where others have failed. The whole Israelite army had failed. Wakiongozwa na Saul, walikuwa wanakimbizwa na Mfilisti ambaye hajatairiwa. Lakini Daudi, kijana tu mdogo, amekuja, ameangalia, anawachallenge, anawaambia, sasa nyinyi, yani huyu Mfilisti na hajatairiwa ndiye anawakimbiza hivi. Kaanza kuulizia ulizia, ule atakayemuua, mfalme amesema atapatiwa nini? Praise the name of the living God. You know there are things when you start speaking them, watu wengine wataona ni kiburi uko nacho. Na sio kiburi. Jina Bwana ipewe sifa. So Daudi alipoanza kuongea hivyo waliona kama ni kiburi ako nacho. Kwa sababu jeshi nzima limeshindwa na kamutu kamoja kanaanza kuulizia mtu atapatiwa nini. Kaambiwa mfalme kwanza ye mwenyewe amesurrender dota yake. Amesema hapa mtu akiokoa jahazi ni kumpatia msichana yake kwanza. Alafu baadaye kodi hakuna kulipa pamoja na watu wake wote. Unajua alikuwa anatoa sehemu ya 10 kwa mfalme pia. Na ndio kusustain. Hiyo ndio ilikuwa tax ya 10%. Sasa Daudi akasema hiyo mambo yote mtu atafanyiwa. Kaambiwa ndio. Akaenda akasema basi nionyeshane na mfalme. Akapelekwa kwa Saul. Akamwambia ndio, mimi niko tayari kuonana na hii mtu. Akamwangalia akamwambia huyu mtu hata hana mavazi ya vita. Saul akamwambia basi na uko na ujasiri gani wewe kijana? Akamwambia mimi unayeniona hapa nikiwa kule malishoni, mwanaduba amekuja kuchukua kondoo, nikamshika nikamuua. Mwana simba na yeye akakuja kujaribu kula kondoo, nikamshika na ndevu zake nikammaliza. Na ninaona hata huyu Mfilisti ambaye hajatairiwa nitamfanya vile nilifanyia mwanaduba na vile nilifanyia mwana simba, kwa sababu Mungu ninayemtumikia ni yule jana na leo na hata milele. Hajawahi kuniwacha na hajabadilika. Hata huyu Mfilisti nitamfanyia hivyo hivyo. Praise the name of the living God. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe. Amen. Basi Saul akasema yenyewe wacha turiski tu, kwa sababu hapa tunahitaji msaada. Lakini akamwambia siuende na hii mavazi yangu. Okay, Daudi akasema kwa sababu ni ya mfalme, leta. Akavaa. Kuvaa trouser inafagia chini. Vitu vyote ni kubwa kubwa. Hata helmet akiweka inafunika macho hapa. Daudi akamwambia, I cannot go in this. After all, you have been defeated with this armor. I don't need it. Praise the name of the living God. Umeshawahi kuwa na watu ambao wanakushauri na ile mashauri wanakupatia haijafanya kazi kwao? Haijawasaidia. Bwana pewe sifa.
Na wanakwambia hii mashauri, jaribu, jaribu, jaribu. Na yeye mwenyewe hajaifanyisha kazi ikafanya. Daudi akamwambia wacha nitumie ile kitu nimeona ikifanya kazi. Praise the name of the living God. Hii panda yangu ndio huwa ninatumia. Hii ndio nitakaenda naye. Wote wakashikilia pumzi. Wakaona Daudi kanachukua hatua ya kwanza. Ha? Wakaulizana na kale nego dhikarathi, kanaenda kabisa. Wakaona Goliath naye anachukua hatua akija. Daudi arudi nyuma. Kwanza wakati nimeshawahi kuona some movies ambazo zimeact juu ya Goliath na David. Zingine huwa vile zina act, Goliath akianza kuchukua hatua kuja, Daudi huwa anakimbia. Yaani haendi pole pole na slow motion, anakimbia. Praise the name of the living God. Nafikia Goliath kiliangalia hivi kikaogopa kidogo, kinamwambia wewe, nitapatia nyama zako ndege wa angani. Yaani Daudi alikuwa na Mfilisti ya Goliath alikuwa anamwambia nyama zako ni kidogo sana, ni za kulisha ndege. Naye Daudi akamwambia mimi nitalisha mzoga wako na jeshi lote la Wafilisti. Sio wewe peke yako, hapana. Hey! Ushujaa gani huyu? Biblia inasema utamuona mfalme katika utukufu wake na utaona nchi ambayo imeenea. Praise the name of the living God. Ndiposa Daudi akiandika Zaburi anasema ya kwamba hata jeshi likija kwangu sitaogopa, kwa sababu yule aliye upande wangu ni Bwana wa majeshi. Hey! Praise the name of the living God. Yaani Goliath anaongea juu ya nyama za Daudi, atazipatia ndege wa angani. Naye Daudi anaongea juu ya nyama za Goliath na jeshi lote la Wafilisti. Praise the name of the living God. Na baadaye Daudi aliua Goliath. Sasa siri, how did David succeed when a whole army had failed? Praise the name of the living God. Amen. Daudi alimwambia Mfilisti, wewe unanikujia na mikuki, jina la Bwana ipewe sifa. Haleluya. Lakini mimi nakujia katika jina la Bwana wa majeshi yote ya Israeli. Hilo ndiyo jina ambalo nimelitazamia ya kwamba litaleta wokovu leo katika Israeli na litaondoa aibu ya kukimbizwa na Mfilisti ambaye hajatahiriwa. Hallelujah. You can succeed where others have failed. Praise the name of the living God. Inategemea tu macho yako umeyaweka wapi. Kama umeweka macho yako kwa Bwana, haijalishi kama jamii yenu inaitwa masikini na masikini. Unajua kuna masikini wanaitanga wale wengine masikini. Amen. Hata kama mnaitangwa masikini na masikini, kama umeweka macho yako kwa Bwana, yeye ndiye mwenye dhahabu, yeye ndiye mwenye fedha, atakuja, atainua macho yako, atainua maisha yako. He is the lifter of your head. Praise the name of the living God. Ninatoa macho ya moyo wako na ninayaelekeza kwa Bwana. Ninaondoa macho ya wachungaji kwa washirika, ninayaweka kwa Bwana. Anza kumwangalia Bwana siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Nilisema in our ministry we have been given 15 cars. Out of those 15, 5 zimetolewa na washirika. Na hazitolewangi nikihubiri juu ya magari. Hapana. Ni watu tu wanaleta. 10 zimetolewa na watu sio wa kanisa langu. Wengine hata ni wachungaji, wanaguzwa tu na Mungu wanaleta. Ya mwisho ambao tulipokea about I think 2-3 months ago, it is worth 5 million Kenya shillings. Praise the name of the living God. Ni gari nzuri kuliko ile ninaenda naye. Tunaiuza tufanye kazi ya Mungu. Jina la Bwana ipewe sifa. Haleluya. Lakini na mimi naweza kusema ya kwamba kila wakati hata nikifanya project, hata kama tuko na washirika wengi, huwa nayaweka macho yangu kwa Bwana.
Praise the name of the living God. Kama wakati tulipatia hiyo gari, nilikuwa na opportunity, ninaona Mungu amefungua mlango wa radio frequency na TV frequency, na tumekuwa na vision na nilijenga studio about 4 years ago for radio and for TV, na Mungu amefungua mlango. Tumekuwa na project ya prayer center, tumetumia over 50 million. Naona siwezi enda kuambia washirika watoe pesa zingine. Nikamwambia Bwana, you are going to provide. Sikutajia washirika, niliwaambia nimekuwa na mzigo kwa sababu ya project hii, na Mungu ameleta gari hii, itauzwa na itafanya hii kazi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ukimwangalia Bwana katika maisha yako, wewe mama uliye hapa, wacha kuangalia hiyo mshahara ya bwana yako ya 17,500. Kila mwisho wa mwezi ni fujo. Nyoni ũrĩa ũragaire mbeca tondũ ũrauga nĩ ciathira haha. Kila mwisho wa mwezi ni fujo ya kuzigawa. Toa pesa kwa hiyo mshahara, anza kuweka macho yako kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Wengine ile kamshahara unalipwa ni kamshahara ambayo hata ukigawa haiwezi kugawika. Hata ukinunua suti, pengine ununue suti zile zimevaliwa na watu wengine. Jina la Bwana ipewe sifa. But there is a way you can teach. Kuna wakati nilifanya mkutano kwetu nyumbani wa siku 3, nikaambia watu nitawafundisha course. Hata kama hukupelekwa shule na baba na mama yako, hata kama hukwenda polytechnic, nikawaambia nitawafundisha siku 3. Na nikawaambia ile course nitawafundisha ni jinsi ya kumwamini Bwana na imani yako ianze kukufanyia kazi. Praise the name of the living God. And there is nothing greater like when your faith is working for you. Yaani unaamini inafanyika. Unaamini inafanyika.